Isiolo wamehimizwa kushirikiana ili kukabiliana na matumizi ya mihadarati katika eneo hilo. Uraibu huo unatishia kuathiri pakubwa maisha ya vijana, wengi wao tayari wakiwa wamejiingiza kwenye matumizi. Wakizungumza kwenye hafla ya michezo ya soka iliyoandaliwa na mamlaka ya NACADA katika shule ya sekondari ya wavulana Isiolo, viongozi walikiri kwamba vita dhidi ya mihadarati na unywaji pombe eneo hilo vitaanza ama vitazaa matunda iwapo kutakuwa na ushirikiano kati ya wananchi, viongozi na utawala na vilevile maafisa wa polisi pamoja na idara ya mahakama.
Vijana ni rasilimali katika jamii. Our future ni hawa vijana, na tusipowachunga wa slip kwa mambo ya mihadarati, tutakuwa tumepoteza jamii nzima. As we do this, we also appeal to security apparatus to do their part. Viongozi wa dini pia tunawaomba wafanye part yao, kwa sababu kuelimisha vijana pia katika dini inasaidia.
Tunashirikiana na county government ndio tuweze kupata an outpatient pale County Referral Hospital, ndio hawa vijana ambao wameathirika waweze kuenda pale na wapate usaidizi.
Kuna ulevi aina nyingi, na hii ulevi ya aina nyingi tusiposhirikiana kama jamii, shwale hiyo sio vita ya mtu mmoja ama sio vita ya shirika moja. Hii tournament ya siku ya leo ni ya kupambana na dawa za kulevya.
Polisi eneo bunge la Shinyalu, kaunti ya Kakamega, wanamzuilia mwanamke mmoja mwenye umri wa miaka